Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu. Wewe ambaye unaitazama ZumaridiNews TV leo, moja kwa moja tupo Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, katika ikulu takatifu, ikulu ya Agano la Saba, chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Maombi siku ya leo yameanza baada ya kiapo kuapwa katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi katika ikulu takatifu hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, majira ya saa 4:13 ya asubuhi ndipo kiapo kimeapwa na watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu kupitia maombi na kada mbalimbali ikiwemo utume pamoja na unabii. Baada ya hapo maombi yamepata kuanza kwa ngwe mbili ambazo zimekuwa ni ngwe ndefu, ni maombi marefu sana, ambapo ukiangalia kuanzia hiyo saa 4 mpaka sasa maombi tu ni ngwe mbili ambazo zimepita na muda wa kupumzika ikiwa ni sali moja tu ndilo ambalo wamepumzika. Mtumishi wa Mungu Jacobo Gosbert ambaye niko naye mahali hapa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika maombi. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza naye mawili matatu, ni yepi ambayo ameyaona katika maombi, maombi ameyaonaje na mengine ambayo Roho wa Mungu atakuwa ametukirimia neema mimi na wewe tupate kuyafahamu. Mtumishi wa Mungu Jacobo Gosbert, labda tuambie maombi kwanza, kiapo umekionaje?
Kweli kiapo ni kwanza namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema aliyoweza kunikirimia na mimi kuwa katika mojawapo ya wana maombi wa kuombea dunia nzima, kunipa neema ya kuweza kufunga kiapo ambacho kinaniwezesha na mimi kupata neema ya kuombea dunia, kukomboa dunia katika mkono wa shetani.
Labda baada ya kula kiapo maombi yamefanyika kwa ngwe mbili, mapumziko tukiwa ni saa moja tu, tukiangalia kuanzia saa 4 mpaka muda huu ni zaidi ya masaa 10 yamekwisha kupita. Labda mtumishi wa Mungu, ni yepi ambayo siku ya leo Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi amekukirimia neema ya kuyaona katika ulimwengu wa roho, ili kusudi tupate kuwajuza ambao wanatufuatilia na wao waweze kuwa pamoja na sisi kwa kujua nini ambacho kinaendelea katika ikulu takatifu ya Mfalme Zumaridi? Yepi ambayo labda siku ya leo Mungu amekufunulia katika ulimwengu wa roho?
Asante ndugu mtangazaji, ni mengi sana. Taanza pale tulipoanza maombi kuanzia saa 5 dakika na dakika 10 tumeanza maombi, na mimi nimeweza kupata neema ya Mfalme Zumaridi ya kuweza kuona kinachotendeka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maombi haya ni ya kuvunja nguvu za giza, nguvu za wachawi pamoja na nguvu za waganga wa kienyeji. Basi baada ya kuanza maombi hiyo saa 5 nilipata neema ya kuwa katika ulimwengu wa roho. Mfalme Zumaridi amenikarimia hiyo neema ya kuweza kushuhudia ni kipi wachawi na waganga wa kienyeji wanavyofanya kazi zao. Basi baada ya kuanza hiyo saa 5 tulipoanza kuvuta nguvu za wachawi, niweza kupata neema ya kuweza kutembea kila nyumba ya mwanadamu anapoishi. La kwanza ambalo nimeweza kukirimiwa katika ulimwengu wa roho, nimeweza kuona mende pamoja kunguni, viroboto, sisimizi, panzi, yani aina ya wadudu wote, kazi wachawi wanavyowatumia katika ulimwengu wa roho. Yani mtu unaweza ukawa nyumbani una mende, una kunguni, una viroboto, kumbe wanakuwa ni wale ni wachawi wanajigeuza kuwa kwenye viumbe, kwenye maumbo ya nani, wadudu wale. Basi kwa hiyo niweza kupata neema ya kushuhudia hivyo vitu vinavyogeuzwa na mchawi. Mwanadamu anajigeuza anakuwa ndani ya mende na anakuja anafanya mashambulizi ndani ya nyumba. Hiyo kazi tumeifanya kwa muda mrefu, kwa sababu kazi ya kuomba maombi haya ni ya kuweza kuvunja nguvu za giza. Kwa hiyo tumeweza kukusanya kila nyumba ya mwanadamu, kukusanya zile mende na kuweza kuzichoma.
Kwa kumbe pengine hii kauli kwamba kunguni na roho ngumu inawezekana ikawa ni ya uongo, kwa sababu kwamba mtu anachukua godoro analianika juani hata siku 7 8, lakini akija kuirudisha ndani kunguni ni wale wale, idadi inazidi kuongezeka.
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia katika ulimwengu wa roho, yule anakuwa ni mwanadamu. Inawezekana unabeba nani godoro unaipeleka nje, yule anatoka pale. Alafu unaporudisha ndani na unarudi na yeye anarudi ndani, kwa sababu lengo lake ni kuweza kuchukua damu. Na nimeweza kukirimiwa neema nyingine ambayo kujua kwamba wale kunguni wanapokuwa ndani ya nyumba wanachukua ile damu wanaipeleka wapi. Mfalme Zumaridi aliweza kunipeleka kuzimu kuweza kushuhudia ile damu mende wanavyovuna ile damu pamoja na viroboto kupeleka kwenye nani, kwenye mabwawa ya damu ya shetani ya wachawi wanapopata nguvu kule kuzimu. Kwa hiyo mende anapokuwa anachukua damu anapeleka moja kwa moja kule kuzimu. Na nimeshuhudia Kwa sababu pale baada ya kufika pale Mfalme Zumaridi alimsogeza shetani ili aweze kutupa siri anavyotumia wale wadudu. Basi shetani alipofika aliweza kutuambia kwamba au wadudu ni damu ikipungua humu, na agiza wadudu wanaleta, baada ya dakika 3 wanakuwa wamejaza bwawa hili.
Labda shetani kipindi hicho alikuwa katika umbo gani? Kwa sababu mtu ajua kwamba shetani ni roho.
Pale nani alikuwa kwenye umbo kama ilikuwa kama linyamanyama hivi, ila leusi sana, lakini ilikuwa linaongea. Lile shetani likawa linaongea.
Okay, labda sasa mtumishi wa Mungu, baada ya hapo labda kuna kingine tena ambacho Mungu alizidi kukufunulia.
Basi baada ya hilo zoezi la kunguni na wadudu wote kujua siri wachawi wanavyowatumia, basi Mfalme Zumaridi alinipa neema tena ya kuweza kutembelea kujua wachawi je wanakaaje. Basi niliweza kutembea katika nyumba, kwa sababu ilikuwa ni zoezi la kuweza kumaliza nguvu za wachawi. Basi tulitembea kila nyumba ya mwanadamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafika ndani ya nyumba, unaweza ukawa na watoto mko ndani, au unaishi na ndugu, unaishi na mama na baba, au na shangazi na wifi, lakini mnaishi nao vizuri. Kumbe wale wanakuwa ni wachawi, lakini nyinyi mnaishi nao vizuri. Basi nilikuwa nafika katika nyumba, unakuta kwenye nyumba moja unaweza ukakuta wachawi ni wanne, lakini wanawezekana msiwajue, lakini wanakuwa ni wanne. Kwa hiyo niweza kupata neema hiyo kwa sababu Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake. Alikuwa ananionyesha, na pale kufika pale kila mmoja alikuwa anajitambulisha kazi yake. Kwa hiyo kazi tuliyokuwa tunaifanya ni kuhakikisha kila mmoja mizigo yake, matunguli yake yale anayoyatumia anaweza kuyakabidhi kwa Mfalme Zumaridi. Basi kwa hiyo walikuwa tunafika pale, kila mchawi anajitokeza anasema mimi naroga na kazi yangu hiyo ninayoifanya nimeifanya kwa muda fulani. Basi alafu tunamwambia beba mizigo yako peleka. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi amenipa neema hiyo, na kila mmoja mchawi yoyote yule ameweza kupewa alama. Kwa sababu nilipata neema ya kupata fimbo, kila mchawi alikuwa anapitishwa fimbo, na ile fimbo ilikuwa inapita mgongoni na inaacha alama.
Yaani hiyo alama hiyo ni alama ya nini yani?
Alama ya Mfalme Zumaridi kwamba asiweze kurudia tena kuroga. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuwasilisha vile vifaa alivyokuwa wanatumia.
Kwa hiyo ili tukio ambalo limetendeka leo katika ulimwengu wa roho, pengine wachawi hata kimwili habari tayari wanayo, kwa sababu wao ndio Mungu amewatendea.
Wanayo, kwa sababu hata katika maombi ya mchana tulipoanza ile saa 11 na dakika 10 niliweza kupata neema nyingine ambayo nilipewa na Mfalme Zumaridi kuwa katika ulimwengu wa roho. Nimeweza kutembea, amenitembeza kufika kwenye sehemu ambayo wachawi walikuwa wamekaa. Nimekuta wachawi. Basi baada ya kuanza maombi ile ya saa 11, basi na mimi nilichomoka katika mwili wangu nikawa katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuwa katika ulimwengu wa roho nikatoka, nikawa nimesimama nje, lakini katika umbo langu nilikuwa tofauti na ninavyolingana. Nilikuwa kubwa sana, yani nilikuwa kama robot sana. Basi kwa hiyo nikaanza kutembea, lakini katika ule mwili nilikuwa na Mfalme Zumaridi. Yani nilikuwa Mfalme Zumaridi kama nimemvaa Mfalme Zumaridi.
Yaani kama jinsi mtu anavyovaa koti.
Kama anayovaa koti. Kwa hiyo mimi kwa Mfalme Zumaridi nilikuwa nafanana kama tai, niko mbele yake. Kwa hiyo nilikuwa natembea naye Mfalme Zumaridi nilikuwa kama tai. Kwa hiyo sehemu yoyote nilipokuwa nafika alikuwa ananionyesha. Hiyo nilikuwa naona kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya kuingia katika mwili wa kiroho, tuliteremka na Mfalme Zumaridi tukiwa katika umbo lile la tukua wanene kama robot. Tukateremka pale Ubugugu pale chini kuna kisima la maji. Kuna kajumba fulani kama kanani kagofu. Pale kumbe ni kijiwe cha wachawi pale. Nimekuta wachawi wale waliopata kipigo asubuhi wamekaa wakiwa wanajadili kwanza kwamba tumeishiwa nguvu. Sasa kama tumepigwa na migongo hatuwezi kuinuka kutembea, itakuwaje kazi yetu itakuwaje? Akawa wanajadili kwamba katika lile jengo la halmashauri ya wilaya ya Nyamagana ambalo liko Mkolani kwamba kuna misukule wao. Sasa wale misukule je, watapona? Wakawa wanajiuliza hivyo, kutembea hatuwezi kutembea, je, ile misukule tutaifanyaje, itapona? Basi nikapewa kibali na Mfalme Zumaridi kwamba ongeza fimbo, nikawatandika pale kile kikao nikakisambaza. Baada ya kutoka pale ikabidi tuende pale kwenye jengo ambalo walikuwa wanasema misukule. Tulipofika pale, mtumishi wa Mungu, nimekuta misukule mingi sana. Kumbe wachawi walikuwa wanapeleka misukule mule, wanaitunza mule. Basi nikapewa kibali na Mfalme Zumaridi kwamba ile misukule niitenganishe iweze kwenda kwenye ufalme wa Mfalme Zumaridi, kwenye ufalme kule mbinguni. Basi nikaitenganisha kwenye gorofa zote mbili. Baada ya hapo nikapata neema tena nikiwa katika ulimwengu wa roho kwenda katika, kuna uwanja mmoja wa huko juu Lelini kule chini kabisa kuna majaruba, nimekuta wachawi tena wengine, kwa sababu asubuhi wachawi ni wengi sana waliopata fimbo, waliorudisha vitu vifaa vyao, nikawakuta wamekaa wakiwa wengi sana, bado na wenyewe wakawa wanajadili sasa kwamba nguvu zao zimeisha na hawawezi kutenda kazi yoyote ile. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi tufanye nini? Au tuende tumuombe msamaha? Basi Mfalme Zumaridi akanipa kibali akasema, sambaza, sitaki nisikie nani wanaongea chochote. Basi nikapewa ile fimbo pale pale, nikawalamba tena fimbo wote, wakasambaa pale walipokuwa. Baada ya pale nikapata neema nyingine ya kuweza kufika kwenye uwanja mwingine ambao unaitwa Ibanga kule karibu na walikuwa wanabanikia samaki nani mtaa wa mapanki kule, na penyewe nikakuta wachawi bado maumivu ni yale yale, kwa sababu fimbo imetembea kwa kweli. Kwa siku ya leo wachawi wamekiri kwamba Mfalme Zumaridi amekuja duniani kukomboa wanadamu.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Jacob Gozbert, ubarikiwe sana Mungu wa Zumaridi, nikutakie maombi mema. Kama Mungu tena itampendeza siku ya kesho utapata kutueleza nini ambacho kimejiri kuhusu wachawi katika ulimwengu wa roho, nini ambacho Mungu amekifanya hapo katika maombi ya leo usiku, lakini pia hata katika maombi ya kesho. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Kutoka Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, mimi ni Yohana Gervas. Nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube kama utakuwa bado, lakini pia nikukumbushe kuendelea kuwa pamoja na sisi kusudi uweze kupata kila kinachojiri katika ikulu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Bye bye.